Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Jumapili ya furaha kabisa, Jumapili tulivu kabisa, na tunakutana katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na kuonyesha mavazi mazuri na design mpya za mishono ambazo unazitaka, ambazo ziko very classic. Basi mpendwa wetu iko hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, mpendwa wangu, naomba bonyeze haya maandishi yako chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu tunachokifanya ni kila siku ku upload video ya mishono mizuri ya kisasa inayotoka, mishono ya Kiafrika, mishono ambayo iko very classic, mishono ya magauni mafupi, magauni marefu, mishono ya vitambaa, mishono ya vitenge, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kwa mjanja kuwa wa kwanza kuweza kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri ya kisasa, basi chagua TZ Fashion kuwa ndio channel yako pekee ya kukuweza kukuonyesha mishono bomba, mishono ambayo yako very classic na ni mishono mipya kabisa, utaweza kujionea hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video hii au channel hii, naomba bonyeza hayo maandishi yako chini ya hii video imeandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ili tu usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu sisi tunachokifanya ni kuweka video nzuri kila siku zenye mishono classic na mishono ya kisasa kabisa inayotoka, yote tunakuwekea hapa. Aina zote za mishono unazozitaka, magauni, sketi na blouse, magauni mazuri, marefu, mafupi, jeje, jumpsuit zote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Ila tu unatakiwa kuweka comment hapo kwa mshono wowote ambao utakuwa unauhitaji kuona kwa wingi zaidi au kupata maelezo yake, basi nahitaji comment hapo chini ili nijue kabisa vipenzi vyangu wanataka mishono ya aina gani. Lakini kama mtakuwa hamja comment, inamaanisha kwamba mishono niliyowawekea labda hamjaipenda au mmeipenda zaidi, ndio maana mmeshindwa kucomment. Kwa hiyo katika comment yako unaweza kuweka vimotomoto au vikopakopa kwa wingi kama hautaki kucomment. Lakini tunakaribisha sana maoni na ushauri, chochote ambacho unahitaji kukijua zaidi unaweza ukaandika hapo, au unataka tupunguze kitu gani unaweza ukaandika hapo chini, basi moja kwa moja tutakifanyia kazi kile ulichokuwa unakitaka. Awali ya yote, napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa nyie ambao mnanisupport. Asanteni sana kwa kunisupport, Mungu awabariki na endeleeni kufuatilia TZ Fashion. Endeleeni kushare video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao pia waweze kujifunza, maana TZ Fashion tunachokifanya ni kuweza pia kujifunza aina mbalimbali za mishono mipya ya kisasa. TikTok tunapatikana kwa jina la TZ_fashion, lakini pia Instagram tunapatikana kwa jina la TZ_fashion. Unaweza kutupata kule na pia unaweza ukauliza maswali yoyote yale utakayokuwa unahitaji, basi na sisi moja kwa moja tutafanyia kazi lile ambalo unalitaka. Na ukifuatilia TZ Fashion utaweza kugundua aina mbalimbali za mishono mizuri ya kisasa, lakini pia utapata fursa ya kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kudesign, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo tutaweza kujifunza kuweza kudesign mishono mbalimbali. Kwa hiyo mpendo wangu, ukiangalia video zetu hauwezi kuondoka bure, bali utakuwa umeondoka na kitu, maana tunakuwa tunafundishana mambo ya kudesign, namna gani ya kuweza kufashion, namna gani ambayo unaweza kudesign nguo nzuri na ukapendeza kwa wale madesigner. Lakini pia kwa wale fashion ambao wanapenda tu kuvaa kupendeza, nina imani wataweza kujua jinsi gani ya kuweza kustyle nguo ambayo wanaitaka wao wenyewe. Sio lazima kumpelekea designer akakudesignia, lakini pia unaweza ukadesign nguo mwenyewe na ukampelekea designer ukamwambia nahitaji nguo yangu iweze kudesigniwa aina hii aina hii, na designer akaweza kukudesignia vile ambavyo utakavyokuwa unahitaji. Twende katika mavazi ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, tukianzia na vazi hilo hapo la kwanza. Hiyo ni sketi na blouse, lakini ni nguo kwanza ni nguo ya heshima. Sketi ina ngazi mbili, lakini shati lake hata tukiliangalia kwa juu ni shati ni very simple, lakini mtu yoyote anaweza akavaa na akapendeza. Nahitaji comment kwa hiyo vazi ambalo nimeweza kulielezea hapo, umelipa asilimia ngapi vazi hilo hapo? Vazi jingine ni hili hapa, ukiangalia shingo yake imeweza kuzungushiwa na brown color ama rangi ya brownie, kwa Kiswahili inaitwa rangi ya Ugoro pamoja na rangi ya manjano. Kwa hiyo nahitaji comment hapo uniambie hilo vazi nalo umeweza kuliona kwa namna gani. Kuna mavazi kama hayo ambayo nilizungumza katika video iliyopita, nikawaambieni kwamba mavazi ya black and gold yameweza kuweza kushine sana ndani ya wiki hii, na kama tulivyoona limeweza kuvaliwa sana vazi la black and gold, na ni vazi ambalo mtu yoyote unaweza kuvaa na ukapendeza. Unatarajia kufunga ndoa, basi nina imani ukiweza kuweka black and gold katika harusi yako unakuwa unapendeza sana, au ukiweka mamaids wakiweza kuvaa rangi ya brown, black, wanakuwa wanapendeza sana katika vile ambavyo utakavyokuwa unataka. Vile vile pia kuna aina ya vazi kama hilo. Hayo ni mavazi mawili tofauti, yana mkanda kwenye kiuno, lakini ni mavazi fulani hivi ni ya solo au mwamvuli. Ni mavazi ambayo mtu yoyote anaweza akavaa na akapendeza, kwa sababu lenyewe pia liko very very simple sana. Kuna aina ya vazi kama hilo ambalo vifungo ni vya rangi nyeusi, pochi nyeusi, mtandio mweusi, ameweza kumatch color na hilo vazi ambalo ameweza kuwaekeeni hapa. Hilo ni vazi linaonekana mbele likiwa hivyo, lakini pia nyuma tunaonyeshwa likiwa hivyo. Ni vazi moja zuri sana na linapendeza sana. Nahitaji comment nyingi sana katika vazi haya au vazi hili ambalo nimeweza kuwaekeeni hapa. Tukianzia na vazi hilo la stara, ni vazi zuri na stara hilo limeweza kutrend ndani ya wiki nzima, kuweza kupata namba 1 ya wiki nzima. Lakini pia siku ya leo nimeweza kuweka mavazi ya kapo. Kwa hiyo mavazi ya kapo ndo kama haya tunayoyaona, black and white, imeweza kudongesha sana katika vazi hayo ya kapo. Hilo ni dress ambalo liko kawaida sana, ni simple sana, mikono mirefu, halijabana, limekuwa very very nice one, limekuwa zuri na limekuwa limeweza kumpendeza sana. Nahitaji comment nyingi sana kwa mavazi haya ambayo nimeweza kuwekeni hapa siku ya leo. Unayapa maksi ngapi mavazi haya ya stara ambayo ni mavazi ya heshima? Ameweza kutupia green pamoja na white, nikizungumza kwamba ni kijani pamoja na nyeupe. Haya, hiyo ni vazi la harusi, ukiliangalia liko simple lakini ni very nice one. Ni gauni zuri ambayo limeweza kudesigniwa kwa aina ya kipekee sana. Haya mavazi simple ndo haya ambayo tunayaona, ni simple dress, lakini mikono yake unaiangalia ikiwa imeweza kudesigniwa kwa hali ya juu sana au kwa hali ya gharama sana katika hiyo mikono unayoiona. Hilo ni vazi simple, lakini umeweza kuona kwamba ameweza kuvalia na kitambaa chingine ambacho kina match na nguo ambayo ameivaa. Mimi sina la ziada, tukutane next video na wapenda sana.